Jinsi mambo yalivyoenda vibaya. Kataa, kataa kuwa kwenye mlundiko au kwenye mkandamizo wa mawazo ukiwa unaomba. Yes, tumia na uapply sawasawa ili umiliki nini? Moto. Apply sawasawa na 1:9. Mnawaza nini? Okay, ninawaza nini ninapoomba? Mungu amesema nini kwa habari ya biashara yangu? Mungu amesema nini kwa habari ya kanisa langu? Mungu amesema nini kwa habari ya hiki ambacho nakiombea? Mungu amesema nini kwenye hii kesi? So kitu cha kuzingatia unapoomba, hakikisha una mwongozo wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio mawazo ya Mungu. So kinachozaa moto usiseme tu ni Roho Mtakatifu. Kinachozaa moto, Roho wa Mungu anatumia upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni nini? Ni neno la Mungu. Sawasawa na Waefeso 6, ni neno la Mungu, na huo upanga ndio unazaa moto. Unapotafakari neno la Mungu linazaa moto. Kwa mfano, upo kwenye feria, kila kitu kina feri, kila kitu hakiendi sawa, lakini Wafilipi nasema nayaweza mambo yote. So unakuwa na mentality ya kuweza, unakuwa na mtazamo wa kuweza, kinyume na kushindwa kwako. Na